Ndio.
Mpenzi wako ni mtu maarufu au ni low key?
Sio maarufu kwa sababu sipendi watu maarufu wana matatizo.
Hivi kumbe?
Ukishakuwa we maarufu na yeye maarufu, shida kibao.
Yeah.
Kwa na napenda mtu ambaye anajielewa na mtu ambaye anasapoti kazi yangu.
Okay. Yeah.
Unajua kuna raha ukiwa kwenye career fulani afu mtu anaisapoti.
Okay. Yeah.
Kwa mimi ni mtu ambaye napenda kusapotiwa kwenye kazi yangu, napewa hata moyo. Basi hata ukishindwa kunipa vitu fulani, nipe hata ule moyo.
Yeah. Yeah.
Nishawishi, yani nifanye mimi nijione mimi naweza, yani huo upande wangu.
Yeah.
So mimi ni boxer, wewe una support wa watu wengine wanaofanya kazi zingine huko, alafu mimi haunisapoti, na maana haufai kuwa mtu wangu.
Yeah. Yeah.
Ila unapopata mtu ambaye anaweza, anakujali, anajali kile unachokifanya, anajua kwamba hapa unapitia maumivu, hapa uko sawa, ni kitu ambacho kwa kwetu sisi maboksa yani kinatupa, na ndo kitu ambacho mimi yani kwa sasa yani kinanipa sana motisha ya kuendelea na boxing, na inanifanya sasa hivi nizidi kupenda ngumi kwa sababu na mtu ambaye ananisupport, na kabla mimi sijaona lazima aniambie hapa kuna hiki na hiki na hiki na hiki, inabidi ufanye hivi na hivi ili ufikie hapa.
Oh. Yeah.
Kwa hiyo niko yani sasa hivi niko sehemu ambao niko serious sana kutimiza malengo yangu na zile ndoto ambazo nilikuwa nazihitaji, kwa sababu naamini niko sehemu sahihi.
Mm. Yeah. Oh yeah.
Yeah.
Nice sana. Ni kwa namna gani imekuwa ni rahisi kwako kujiweka kama mwanamke? Kwa sababu tunaona hata wacheza mpira wanawake, ukiangalia ukienda kwenye mechi bana za wanawake unaona kama wanaume yani. Na mabondia wengi wako hivyo.
Yeah.
Yeah.
Yani mimi hapa tangu sijaanza kuingia kwenye ngumi, mimi nilikuwaga napenda sana, mimi nampenda sana Nicki Minaj, nilikuwaga namwiga sana hadi uvaaji wake.
Mm. Mm. Mm.
Mimi kiukweli sasa hivi kidogo ndo nimekuwa na hata uvaaji wangu kidogo umekuwa na respect sana, kwa sababu niko na watu ambao wana heshima zao, na heshimu.
Yeah. Mm.
Yeah, kwa lakini nilikuwa ni mtu ambaye napenda sana, nampenda sana Nicki, na nina hapa tu ningekuwa na account yangu ile ya zamani naikumbuka, ningekwambia uingie ungeona hata jinsi nilivyokuwa namuiga anavyoweka nywele zake, yani ya kusuka manywele ya kijani ya blue, mimi nishafanya hayo yote.
Mm. Yeah. Okay.
Nilikuwa nampenda sana. Ukiachana na huyo, nampenda Tiwa Savage. Yani mimi nafuatilia wale watu wa nje nje sana.
Yeah.
Yani ni mtu ambaye mimi napenda sana, afu napenda sana kudance, yani mimi napenda sana muziki, yani kama vile watu wanavyokuwa kama video vixen vile wale, mimi ndo kitu ambacho nakipenda.
Mm. Mm. Wow.
Yeah. Kwa hiyo mara nyingi nilikuwa unaweza ukakuta niko nyumbani, nikafungulia radio yangu, nikaweka simu, nikaanza kuvaa zile nguo, nikaanza kucheza nini ya hivyo.
Mm. Mm. Oh yeah.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi navipenda na sijawahi kuona, mimi sijui kwa wenzangu kimewashawishi nini.
Mm.
Na mimi kwanza ni mtu ambaye sipendi kuiga.
Yeah.
Simuigi bondia yoyote hapa Tanzania.
Mm. Okay.
Hata kama nitaiga, nitaiga nje ya nchi. Kwa sababu sijaona sababu na sijaona mtu wa kumuiga.
Mm.
Kwamba kwa sababu mimi ninavyomuiga mtu, huwa mimi namuiga kuanzia naiga lifestyle yake yote.
Yeah.
Kuanzia anavyoishi akiwa nyumbani, anapokuwa kazini.
Yeah.
Kwa hiyo nikiangalia mimi mabondia wa nje ya nchi, ukimuona bondia wa nje, huwezi kumzania huyu ni bondia.
Yeah, sure.
Mpaka ujue kwamba huyu ni fulani au uingie kwenye account useme, ah, kumbe huyu ni bondia ya.
Ufuatilie wale. Yeah.
Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nawafuatilia sana mabondia wa nje.
Mm.
Napenda vile mbona akiwa nyumbani, yani ni msichana mzuri, anavaa nguo vizuri, anapendeza, ni mwanamke.
Mm. Yeah.
Lakini kwa nini huku Tanzania, yani kwa sababu mtu ushakuwa bondia basi ushashusha suruali chini unaanza kujifanya mwanaume mlege, mara sijui umepiga mashati oversize, yani shida tupu.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo mimi vile vitu mimi kiukweli nachukia sana kujiweka kiume.
Yeah.
Napenda sana kujiweka kikike kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda kufanya vitu ambavyo watu hawazani kama naviweza, kama nilivyosema tangu mwanzo.
Wow.
Yaani napenda mimi ukiniona usijue mimi ni nani.
Mm. Wow.
Yeah.
Na unafanya makeup nini hizo lip shine
Ila ukinipa yes, nafanya sana. Si unaona nimetoboa pua na kipini.
Yeah.
Napaka lipstick kama kawaida.
Okay. Nice.
Kwa sababu mimi ni msichana.
Nice. Nzuri sana hiyo, nimeipenda. Wewe unaweza kuhifadhi records zako kichwani? Kwa sababu unajua kuna kwa mfano Chama. Chama bana, si unajua Chama mchezaji wa Yanga, yeah.
Yeah, mchezaji mpira. Yeah.
Chama yeye hajuagi rekodi zake amefunga magoli mangapi mpaka watu wamwambie.
Ni kitu cha kawaida. Yaani hata mimi sasa hivi ukiniambia nimewahi kutangaza mara ngapi, yani siwezi kuweka hesabu kichwani.
Mimi sisahau. Na mimi ni mtu ambaye yani hata ukinifanyia kitu ni ngumu sana kusahau.
Bwana.
Nina vitu ambavyo nilishafanyiwa nikiwa mdogo, lakini mpaka leo bado vinaniathiri sana kwa sababu vimekaa moyoni. Sisahau. Mimi mtu ambaye siwezi kusahau.
Na ndio maana huwezi kurudi tena kwa Tuesday kiangalia.
Yeah, ndio. Ndio maana siwezi kurudi kule.
Yeah. Kwa hiyo wewe umeshacheza mapambano mangapi mpaka sasa hivi kama professional?
Mpaka sasa hivi nafikiri nishacheza mapambano 9. Nimeshashinda, nimepoteza mapambano 3.
Yeah.
La juzi ndo nimetoka kupoteza, nimecheza na bondia nafikiri nyinyi mlikuwepo.
Yeah.
Bondia ambaye ni namba 1 Afrika.
Yeah.
Yeah. Kila mtu anakuambia nilijua unapigwa KO, lakini yeah, ili pambano lilikuwa gumu sana.
Yeah, pambano lilikuwa gumu. Yaani hata lingekuwa sare ilikuwa it's okay. Yeah.
Yeah, lakini ndio hivyo imetokea, hawajataka kunipa, labda mimi sio bondia mlalamikaji kiukweli.
Yeah.
Mimi nikipoteza huwa anasema nimepoteza.
Okay.
Na sijawahi kutoka kwenye nikaenda kutangaza pale, unajua wameninyima kwa nini sijui au nilifanya asi. Imetokea majaji wao wameona mimi nimepoteza. Na mimi siku yangu ipo tu, hakuna shida. Kama mtu akinidhulumu haki yangu leo, ni mradi mimi natumia jasho langu na naumia, na mimi ni mtoto wa kike.
Yeah. Yeah.
Kile kitu nikimwekea Mwenyezi Mungu ananisikiliza. Ipo siku itawarudia kwa watoto wao, kwenye familia zao. Kwa hiyo mimi huwa sijali.
Oh yeah.
Nikipoteza hata nikilalamika haitobadilisha matokeo, bado box record itaonekana tu vile kwamba Jessica amepoteza.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo huwa sipendi kulalamika. Nikipoteza nimepoteza, ndio maana nasema pambano la juzi lilikuwa gumu kweli na nimepoteza.
Yeah. Okay, kwa hiyo matatu ndo umekuwa defeated.
Yeah. Ya matatu nimepoteza.
Ambayo ni la juzi, kuna la South Africa lile.
Na kuna la nje ambao nilichezaga Dubai.
Oh yeah. Okay.
Kipindi ambacho ndo na mapambano mawili tu. Nikaenda kujitoa muhanga Dubai kwenda kucheza na dada moja anaitwa Evil Methi, ni bondia ambaye alikuwa ni bondia mkali sana.
Yeah.
Alikuwa tayari ana mapambano 7, alikuwa na KO 6, ameshinda kwa pointi 1.
Yeah.
Ila mimi nilikuwa na mapambano mawili tu.
Yeah.
Lakini nilienda nicheza naye, lakini nashukuru Mungu nilimaliza. Nilicheza, nilionyesha mchezo mzuri, kamaliza kwa pointi. Lakini nje ya nchi hata ikitokea umecheza vizuri, nje ya nchi unajua kuna mambo mengi mengi.
Wow. Yeah, sure.
Kama hivi ile South Africa, kiukweli mimi naweza nikasema walinionea.
Ulishinda.
Kwa sababu mimi ndo niliweza kufanya kitu ambacho mimi mwenyewe sikuwa nimefikiria. Nilishinda kweli kwa sababu raundi ya kwanza niliweza kumvimbisha mpinzani wangu, alivimba akawa haoni mbele, lakini akawa anainama, mimi naendelea kupiga, refa akaja kukata na video inaonekana kabisa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Refa amekuja kukata pambano wakati mimi naendelea kupiga ngumi. Bora angetafuta hata kipande ambacho mimi napigwa akate, tungesema labda ameamua au mimi nimepigwa.
Yeah.
Lakini sasa unanikatisha mimi na pambana, bado naendelea kupiga unampa mshindi mtu ambaye alikuwa anapigwa.
Yeah.
Kwa hiyo kile kitu mimi mpaka leo kimenichanganya na kinaniuma sana. Yeah.
Sorry. Okay, kwa mapambano 6 umeshinda. Hapa nyumbani hujawahi kupigwa na bondia wa Mtanzania?
Sijawahi kupigwa.
Na unafikiri huoni ya mtu ambaye anataka kukalisha kibongo bongo?
Sioni kiukweli.
Nice.
Sioni bondia ambaye anaweza kunipiga. Simdharau bondia yoyote, kila bondia namheshimu na simchuki bondia yote yote, nawapenda.
Yeah.
Lakini na sijawahi kutamani kupigana na bondia yoyote hapa Tanzania. Lakini ikitokea promoter ameniwekea kazi, meneja wangu, kocha wangu akasema tunaifanya, mimi naenda.
Wow.
Kwa hiyo sijawahi niwe mkweli, sijawahi kutamani kwamba eti natamani kupigana na fulani. Mimi sio bondia wa hivyo.
Nice.
Au nimuongelee mtu bondia fulani mabaya, sijawahi. Ila ikitokea yeye kanitaka na kazi imekaa, sisi tutapambana.
Nice.
Yeah.
Meneja, ni kitu gani special ambacho, kwa maneno mafupi, ni kitu gani special ambacho Jessica anacho mpaka ukasema huyu inabidi nikae naye?
Yeah.
Kwa sababu naamini kama angekuwa sio bondia mkali usingeweza kukaa naye.
Yeah. Jessica cha kwanza ni bondia ambaye sio muoga.
Yeah.
Anaweza kawa muoga wa kuongea. Mada, master nitamweza yule kweli?
Yeah.
Lakini nikimwambia unamweza na unaingia ulingoni unapigana, ni kwamba hapo swala limeisha. Lakini pia uvumilivu. Unajua kuna muda unapomwandaa bondia kwenda kupigana na mtu, kuna muda inabidi nivae glove nimpigishe sparring mwenyewe. Kwa sababu sometimes nikiwapa ndugu zake sparring wamchezeshe, wanamuonea huruma, ni mtoto wa kike.
Yeah, yeah. Muonea huruma, yeah.
Kwa hiyo kuna muda navaaga gloves mimi mwenyewe, yani namgonga kweli, yani mpaka analiaga machozi.
Bana.
Umeelewa? Na hii sio kwake yeye tu, hata kwa mabondi wangu wengine wakati mwingine nafanya.
Yeah.
Hata Nasibu pia naweza kumwambia Nasibu unajiandaa na fight. Kwa hiyo kuna siku Jumapili tunaingia sparring mimi na wewe.
Bana.
Tunaenda round 15 ngapi. So sometimes unamchukua bondia au unamsimamia bondia kulingana na moyo wake.
Yeah.
So dogo ana uvumilivu sana. Kwa hiyo ule uvumilivu wake unafanya mimi niendelee kumpushi na kuhakikisha anafanikisha ndoto zake.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo yuko vizuri kwenye swala la uvumilivu hata akiwa kwenye ulingo, ni kwamba hakubali ile kupigwa, yani ana ule ubishi.
Nice.
Na ndio maana umeona bondia nilomletea.
Ah, sio nyani.
Kila mtu alikuwa anashangaa kwa sababu ile dada ni bondia namba 1 Afrika.
Yeah. Sure.
Na ana nyota 3.
Da, hatari.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo kiasi ambacho hata bondia wangu kupoteza kwake still anaenda kuget something, sio kama labda anapoteza.
Yeah. Yeah.
Hapotezi, kwa sababu yule ni bingwa.
Yeah, sure.
Amepigana na mtu ambaye ni bingwa, na kupitia yule Jessica kumaliza naye ana uwezo wa kupata mapambano kibao ya kwenda kupigana.
Yeah. Okay.
Lakini pia kwa uwezo wa kupigana na yule Afrika hapa, sidhani kama kuna bondia ambaye anaweza kumsumbua Jessica kwenye uzito wake. Cha kwanza yule anapigana 55.
Yeah.
Jessica anapigana kilo 51, 50, akipanda sana 52.
Kwa pale siku ile alikuwa amezidiwa.
Alikuwa amezidi, alijitahidi kupunguza akapata kilo 53 point kadhaa.
Yeah.
Lakini Jessica alikuwa na pointi 52. Yaani hapo ndo amejikula, yani kwamba hapo amekunywa maji amepata 52.
Yeah.
So my point ni kwamba still bado Jessica ni bondia mzuri sana, na naamini siku moja inshallah atakuja kuwa bingwa.
Yeah.
Ni jitihada tu na kuhakikisha pia nampush kwenye ndoto zake. Yeah.
Okay. Cha mwisho ni kitu gani ambacho Fay Heroes mmetuandalia kabla ya mwaka hujaisha?
Tuombe Mwenyezi Mungu maybe next month unaweza kukawa na fight. Ndio kitu ambacho nahitaji kukipambania.
Yeah.
Ikishindikana next month maybe end of the na maybe mwezi mwingine wa 12 December, lakini next month my plan like kama tarehe 8 hivi natarajia kuwa na bonge moja la fight.
Wow.
Yeah, that is my target.
Tunasubiri sana hiyo.
Inshallah tuombe Mwenyezi Mungu uzima uwepo, kwa sababu ya ukipigania ndoto zako huwa zinakuwa kweli.
Yeah. Okay.
Yeah, huwezi ukaamka tu ukazikuta without fighting, so lazima upambanie kwa ajili ya ndoto ambazo unazitaka.
Yeah. Bana, hili swali nitaka nilisahau, ni la kwako hili. Nataka unijibu kwa sekunde kadhaa, sekunde chache maana yake time yetu imetupa.
Yeah.
Hivi kwa mfano unaangalia promoters wengine tofauti na Fay Heroes au tofauti na wewe, maybe wameandaa fight, alafu kuna vitu unaona haviendi, yani unaona kabisa kuna namna fulani yani tunaharibu image ya ngumi, huwa inakukata sana, eh?
Yeah. Yeah. Of course inanikata kwa sababu kwanza promoter kuna wenye swala la uaminifu.
Yeah.
Mimi najitahidi, niko tayari nilale njaa, lakini kuhakikisha kila mtu anapata haki yake au anapata ujira wake, mtu yeyote ambaye amehusika na fight.
Yeah.
So ukiona kuna promoter anasababisha watu hawapati pesa zao, kila mtu hapati kile alichokitokea jasho, kwangu ile inakuwa pain, naona kama mtu anaharibu mchezo wa ngumi.
Yeah.
Second, kuwaletea mabondia wao viazi. Ukiona promoter anamletea mtu fulani kiazi, kwamba kiasi ambacho unajua kabisa hiki ni kiazi, for somehow pia inakata kwa sababu unakosa ile nani ya ngumi.
Yeah.
Lakini pia promoter kutaka bondia fulani ashushwe na bondia mwingine, that is bad, because hii ni Tanzania, we are Tanzanian and also we are brothers, kwamba wote ni familia moja.
Yeah. Yeah. Yeah, sure.
So ikifikia stage kwamba Mtanzania mwenzio anatamani wewe ushuke ili ampandishe Mtanzania mwingine, that is not right.
Yeah.
So it's too bad.
Bye.
So issue kama hizo kusema kweli zinakata na zinanikata sana kwa upande wangu mimi, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimenyooka, lakini I can feel the pain ambayo mtu mwingine anaweza kuifeel.
Yeah.
So hicho ni kitu ambacho kwa upande wangu mimi kama promoter kinanikata. Naamini mimi ni promoter mdogo kuliko mapromoter wote Tanzania.
Yeah. Kuna watu wengine waliniambia nikikutana na wewe nikwambia wanamtaka tena Samale arudi Bongo.
Samale atakuja inshallah mwezi wa 11.
Yeah.
Naamini of course mawasiliano yalikuwa mazuri, lakini kwa Lupa bado.
Acheze na Lupa.
Lupa bado. Lupa ni biashara.
Okay.
Muda ukifika watacheza naye, lakini Lupa bado. Kwa sababu Lupa anapaswa apambane.
Oh yeah.
Mwenzie ameanza ngumi muda mrefu.
Yeah, sure.
Lupa yuko vizuri, lakini bado, kwa sababu mimi sitaki kumleta bondia alafu asipigwe.
Yeah, sure.
Hapa nikiongea kama kocha naongea ukweli kabisa. Lupa yuko vizuri sana, lakini bado kwa zile level.
Lakini pale bado.
Ila kwa bongo bongo hapa Atawasumbua wengi sana.
Nice.
Let me be honest, atawapiga wengi.
Bana.
Yani maybe wasipite tu kwenye njia.
Haya, mimi naliona hilo duku huyu hapa na Lupa bana. Nasubiri hiyo.
Hiyo kazi akiwa tayari fresh anytime, yani kwa yule
Yeye mimi kaniambia, Lupa kaniambia mwenyewe. Anataka bwana.
anaishi naye mapema sana. Anaishi naye.
Bana, usituangushe, tunalihitaji hilo. Jessica, cha mwisho cha kuongea na mashabiki zako wanakupenda sana, kuna kitu gani unaweza kuwaambia, ukashare page zako wakakufollow?
Mimi cha kuambia mashabiki zangu wasife moyo pale wanapoona kwamba, unajua mashabiki wanakuwa hawaelewi mtu, mfano kupoteza pambano.
Yeah.
Shabiki huwezi ukamuelezea bondia mgumu au mlaini.
Yeah.
Shabiki ni mtu ambaye anataka wewe ushinde tu siku zote.
Sure.
Kwa mimi nawaomba sana mashabiki zangu wasife moyo kuendelea kuniangalia au kunishabikia, kwa sababu nina mazuri makubwa ambayo nimewaandalia. Soon mashabiki zangu watafurahi, na naamini pambano nilocheza juzi ndo pambano langu la mwisho kupoteza. Sifikiri, sijui, kwa sababu mimi pambano la juzi limenijenga sana na limenifanya mimi nijiamini, hata nikienda nje, nikienda kwenye nchi za watu, na mimi naweza kupambana na mimi.
Yeah.
Kwa hiyo na waahidi mazuri, na naamini siku moja niende nje ya nchi nirudi na mkanda. Yaani nimpige mtu vibaya kule alafu nirudi na mkanda.
Nice.
Yeah, kwa hiyo wasichoke.
I like the spirit. Bana, kama unahitaji kununua gari, basi Magari Used Magomeni wapo kwa ajili yako ya kukupa gari zilizo na ubora kwa gharama nafuu zaidi kuliko sehemu yoyote ile. Magari Used Magomeni wanapatikana Magomeni Mwembe Chai, karibu na Migo Bar. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukapiga kwa simu nambari 0712 52 20 20 au 0766 79 44 44. Unaweza ukawacheki Magari Used kwa magari makali, and of course magari yao bado mapya kabisa, so unaweza ukafika pale Magomeni ukaagiza ndinga yako. Naamini pia Bwana Abdul atafika pale Bwana Mwembe Chai kumchukulia Jessica ndinga moja hivi, au sio eh?
Inshallah. Yes, very soon.
Yeah.
Yeah, bana, shout out kwa mwanangu pia TX ambaye anahusika na kuchezesha hizi picha hapa, mwanangu Icon, au sio bana eh? Anasababisha pia unatuona kama ambavyo unatuona fresh, lakini pia big shout out kwa wanangu wote ambao mnaiangalia Yolanda series pale Maisha Magic Bongo kwenye kingamuzi cha DSTV. Endelea kufuatilia hiyo series, alafu siku moja utaniambia kwamba unaionaje, kwa sababu ni series kali sana. Mimi nilikuwa na washikaji zangu hapa, nilikuwa na washikaji zangu kutoka Fair Heroes, nilikuwa na Jessica Mfinanga, lakini pia nilikuwa na Abdul ambao tulikuwa tunazungumza mambo mengi sana. Of course umeenjoy na hope utasubscribe, like, share pamoja na kucomment hapo chini kwenye comment section ili day one tuweze kuwa pamoja kama hivi. Bye bye.